Masuala yake binafsi ambayo yanamtatiza.
Ukilipitia andiko lenu ni kama mmeachana naye kabisa na mkimtakia kila la kheri, na hili kidogo pengine wanasimba na wadau wangetaka kufahamu.
Ya mashabiki wetu, kitu muhimu wanapaswa kufahamu ni kwamba Bernard Morrison tumempa mapumziko hadi mwisho wa msimu.
Ahmed, wakati wote huo atakuwa anapata haki zake ambazo anastahili kuzipata kama mchezaji wa Simba.
Anapata haki zake, anapata haki zake zote ambazo alikuwa akizipata, kwa sababu bado ni mchezaji wa Simba na bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo licha ya kwamba hatakuwa akiitumikia Simba kivitendo, lakini kisheria bado ni mchezaji wa Simba na ataendelea kula mema ya Simba mpaka pale mkataba wake utakapomalizika.
Lakini mbona mnamtakia kila la kheri mpaka huko anakokwenda? Hii tafsiri yake ni nini?
Hii tafsiri yake ni kwamba anamaliza mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo anaweza akaamua vinginevyo kuhusiana na mustakabali wake wa maisha. Kwa hiyo tumemtakia kila la heri endapo ataamua vinginevyo kuhusiana na maisha yake binafsi.
Mnatamani pengine arejee kwa ajili ya kuendelea kuihudumia Simba mara baada ya kumalizana na matatizo yake hayo ya kifamilia ambayo umeyaweka wazi.
Pasina shaka, pasina shaka, Bernard Morrison, Super Ben, BM3, mtoto wa Efue, ni moja kati ya wachezaji bora sana Simba kuwa naye. Ni mchezaji ambaye Simba tungependa kuwa naye, lakini yaliyosalia yanasalia kuwa ya kwake na Simba Sports Club. Sisi kama Simba tungependa kuwa naye kwa sababu ana mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba.
Kuna uhusiano wowote kwamba Young Africans, habari za chini chini kwamba ni kama walikuwa wamezungumza naye japo sio rasmi, huenda habari hizi za kwamba anahusishwa kwenda Young Africans ndizo ambazo zimepelekea mfikie maamuzi haya?
Hapana, kwanza kisheria Bernard Morrison anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote kwa sababu ameshamaliza kile kipindi cha miezi 6 cha mkataba wake, yani yupo ndani ya kipindi cha mwisho cha mkataba wake. Kwa hiyo anaweza akazungumza na yoyote. Kumpa mapumziko mpaka mwisho wa msimu haina uhusiano wowote na kuzungumza na Yanga ama kutakiwa na Yanga ama kusaini Yanga. Mapumziko ambayo tumempa ni kutokana na maombi ambayo aliyaomba ya kutaka kushughulikia masuala yake binafsi.
Vipi kuhusiana na Clatous Chota Chama? Maana taarifa za chini nako inaonekana kama mpo mbioni pia kufanya hili kama mlolifanya kwa Super Ben.
Kwa Chama hilo haliwezi kutokea. Chama haonekani ndani ya Simba kwa sababu alikuwa majeruhi na ameanza mazoezi mepesi tangu jana. Kwa hiyo wana Simba watulie, Chama wao watamuona. Mechi ya kesho uwezekano wa Chama kutumika ni mdogo sana, lakini mechi ya tarehe 18 dhidi ya Azam FC kuna uwezekano mkubwa wa kuwa naye.
Lakini hata kwa Super Ben ilikuwa hivi hivi na taratibu, baadaye inaonekana kama mmenyanyua mikono.
Ni tofauti sana, ni tofauti sana. Bernard Morrison pia alikuwa majeruhi ndani, katikati ya majeruhi hapo ndipo likaibuka swala lake hili la kutaka pate muda kidogo ashughulikie masuala yake, tofauti na Chama. Chama yeye ni majeruhi na hana shida yoyote ambayo inamfanya apate ruhusa ama awe nje ya Simba.